Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno ndiko subscribe, vyanzo tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tutapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya bwana mkubwa Mwijaku aka DC wa Insta kuchafua hali ya hewa baada ya kuonesha mjengo wake wenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 ambao aliujenga huko Kigamboni. Ni kitu ambacho for sure kina trend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wanazungumza mambo mengi sana juu ya bwana mkubwa huyu baada ya kuachia huo mjengo na kuanza kutoa kama vile risala hivi kwa watu ambao bado hawakujenga na kusema kwamba watajenga tu siku moja, waendelee kumwomba Mungu, lakini kujenga mjengo mkubwa wenye thamani kubwa kama ule ambao aliojenga yeye sio kitu ambacho wataweza leo wala kesho. Huku akimwambia moja chawa wa kimataifa mwenzie ambaye anajulikana kwa jina la Baba Levo na kusema kwamba inatakiwa yeye afate mfano wa bwana mkubwa DC wa Insta kusema kwamba atoke kwenye nyumba ambayo amepanga, mbadala wake ajenge nyumba hata kama sio kama aliojenga yeye, ajenge tu nyumba ambayo atakaa na familia yake, aepukane na kodi ambazo analipa. Lakini ukiachana hilo, tumeona kwamba aliulizwa juu ya bwana mkubwa Dotto Magari kuwa anazungumza sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba bwana mkubwa Mwijaku yeye si kitu, ana nini cha kumwambia baada ya kuachia mjengo huo. Kitu ambacho alikizungumza juu ya bwana mkubwa Dotto Magari ni kusema ni kwamba Dotto Magari amekuwa ni mtu tu wa kuzungumza tu kwa mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa hivi bado anakaa kwenye nyumba ya familia. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumza chochote kwa upande wake kwa sababu yeye anifikii mimi hata nusu kwa hiki ambacho mimi nilichokuwa nacho. Nina pesa kumzidi yeye na namiliki vitu vingi sana vya thamani ambavyo yeye pia hana, na magari ambayo ya kifahari, lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye anauza magari, amekuwa kama dalali hivi. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumza na madalali. Kwa hiyo kauli hiyo kiukweli imezua hisia kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na watu wamekuwa ni watu ambao wanazungumza mambo mengi sana juu ya hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Mwijaku kumwambia bwana mkubwa Dotto Magari kuwa yeye ni dalali na hamwezi kwa lolote lile katika swala zima la kifedha. Lakini sasa baada ya kuzungumza kauli hiyo, kiukweli tunaona kwamba kama ilivyo kawaida ya bwana mkubwa Dotto Magari ya kukaa nyuma juu ya kuzungumzia hili ambalo bwana mkubwa Mwijaku amelizungumza kwa upande wake. Kwanza kabisa kitu ambacho amezungumza bwana mkubwa Dotto Magari ni kwamba yeye hawezi kukubaliana na hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwa sababu eneo ambalo amejengea bwana mkubwa Mwijaku sio eneo la kujenga nyumba yenye thamani ya pesa hiyo ambayo nimekutajia hapo ya shilingi bilioni 1.3. Ni kitu ambacho for sure kwa upande wake yeye aungane nacho. Lakini pia amesema ya kwamba eneo ambalo amejenga bwana mkubwa Mwijaku sio eneo la gharama kubwa kama hivyo ambavyo yeye anazungumza. Kigamboni sio sehemu ya kujenga nyumba zenye gharama kubwa kama hizo. Huenda labda angejengea Mbweni huko, Mbezi Beach huko, lakini hata huko kwenyewe nyumba yake kwa thamani ya nyumba yake kiukweli labda tu angeniambia kwamba ingefika labda milioni 400 au milioni 300 hapo sawa, lakini kwa kusema kwamba bilioni 1.3 sio kitu cha kweli na hawezi kutudanganya sisi ambao tumekaa mjini muda mrefu sana. Unajua yeye bwana mkubwa Mwijaku amekuja mjini kwa kuchelewa, kwa hiyo sisi ambao tunaufahamu mji kiukweli hatuwezi kuadaika kwa hicho ambacho yeye anakizungumza. Kwa hiyo tunamuona tu kama mtoto na kama vile limbukeni kwa hiki ambacho anazungumza, lakini kwa wale ambao watamwamini kusema kwamba amejenga hiyo nyumba kwa thamani hiyo, basi wamwamini, lakini kwa upande wangu mimi siwezi kumwamini leo kesho. Na kingine ni kwamba ile nyumba huenda ikawa sio ya kwake. Kama ni kweli ya kwake, basi tunaomba tuoneshe hati ya nyumba. Amekuwa ni mtu tu wa kuzungumza, tunafahamu na tunajua mambo mengi juu yake ya kwamba analelewa na yule mke wake. Kwa hiyo huenda ikawa hata hiyo nyumba ambayo amejenga huenda ikawa labda ni mke wake ndo amejenga hiyo nyumba au kuna mtu ambaye amewasponsor kujenga hiyo nyumba, kwa sababu tulisikia siku za hivi karibuni bwana mkubwa Mwijaku alikuwa akimsifia sana ndugu yetu Diamond Platnumz na kusema kwamba Diamond ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika maisha yake, na hata alipojenga hiyo nyumba alisema kwamba Diamond ana mchango katika ile nyumba. Kwa hiyo huenda ikawa labda watu wameamua tu kumheshimisha katika swala zima la kuonekana kwamba na yeye pia ana nyumba, lakini all in all ni kwamba bwana mkubwa Mwijaku ile nyumba ambayo anaizungumza sio nyumba ya gharama hiyo ambayo yeye anaizungumza, kwa sababu sisi tumekaa mjini muda mrefu na tunafahamu nyumba gharama zake. Na kiukweli hata tukimuuliza bosi wangu pale ambaye amekaa pale pembeni, bosi Isa, yeye ni mtu ambaye anamiliki nyumba nyingi sana. Kila siku amekuwa ni mtu wa kuamkia kwenye ujenzi na ameajiri zaidi ya watu 300 anamsaidia kujenga nyumba mbalimbali huku akiwa anauza, labda aje kutoa tathmini hapa. Kiukweli baada ya kuzungumza kauli hiyo, kweli bosi wake yule Isa alikuja na kusema kwamba nyumba ya bwana mkubwa Mwijaku kwa gharama hiyo ambayo ametaja sio kweli, kwa sababu mimi ni mtu ambaye anajenga nyumba kila siku. Kwa hiyo hiyo nyumba thamani ya ile pesa huenda labda angesema labda milioni 400 pamoja na uwanja, labda ningeweza kukubali, lakini kwa gharama ile ambayo ameizungumza bana sio kweli, na ile nyumba ni ya kawaida sana. Kwanza ni nyumba ambayo amejibana, eneo tu lenyewe ni dogo. Kwa hiyo kwa gharama hiyo ambayo ameizungumza, kiukweli amewadanganya Watanzania ambao ni malimbukeni. Labda ameamua kufanya vile kwa lengo na nia kuibrand tu labda nyumba yake, lakini kusema kwamba ile nyumba ina gharama ile, kiukweli sio kweli kwa hiki ambacho anakizungumza. Hiyo ni kauli pia ambayo alizungumza bosi wake na Dotto Magari anajulikana kwa jina la Isa, na kusema kwamba yeye anajenga nyumba nyingi sana. Kwa hiyo kwa muonekano ile nyumba kwa gharama hiyo sio kweli kwa hiko ambacho amekizungumza. Lakini yeye mwenyewe Mwijaku pia amezungumza kwa kauli kubwa kusema kwamba nyumba yake amejenga kwa gharama hiyo, na anamshukuru Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye ametengeneza mchango mkubwa sana kwa upande wake, huku akiwasii baadhi ya watu ambao wanahangaika katika swala zima la kujipatia kipato ili waweze kujenga. Amesema kwamba waendelee kupambana, lakini kujenga nyumba kama ya kwake kiukweli inahitaji moyo na kujikana na kukaa muda mrefu, kujipa muda sana. Lakini tukirudi kwa Dotto Magari, kama nilivyokuambia hapo, amemuita bwana mkubwa Mwijaku kuwa ni ombaomba, hawezi kujenga nyumba ya bilioni 1.3 bwana kwa hela ambazo anaombaomba kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema kwamba haya ambayo anazungumza bwana mkubwa Mwijaku DC wa Insta huenda ikawa labda ni ya kweli au sio ya kweli, kwa mujibu wa kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Dotto Magari kupitia kwenye moja interview ambayo alifanya na moja media hapa nchini kwetu Tanzania. Wewe mpenzi wetu wa Bio Media, unadhani kwamba kauli aliyoizungumza bwana mkubwa Mwijaku ya kusema ya kwamba nyumba yake ameijenga kwa shilingi bilioni 1.3 na kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Dotto Magari ya kwamba Mwijaku hana uwezo wa kujenga nyumba yenye thamani ya shilingi bilioni 1.3, yupi yu sahihi kati ya hawa? Unaungana na Dotto Magari kusema kwamba Mwijaku hana huo uwezo, au unaungana na Mwijaku kusema kwamba ile hela ambayo ameitumia kujengea hiyo nyumba ni kweli sahihi kwa hicho ambacho anakizungumza? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo tuta trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndio subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana tunapokuwa tunapost habari zetu tutakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more information.